Mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region. Na hawa wananchi wanamheshimu sababu ni mzee. Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo.
Ebane, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Bana, hii ni sauti ya mbunge wa Kikuyu ambaye anajulikana kama Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah amecharuka baada ya gavana wa Trans Nzoia ambaye anajulikana kama Natembeya kuongea katika maziko ya mamake mzazi Moses Wetangula ambaye ni spika katika bunge la Seneti. Sasa Natembeya alikuwa amesimama, alipewa nafasi apate kuongea na aliongelelea vitu vingi. Aliongelelea ile hali ya vijana kutekwa na vile vile wengine pia kuuawa, na akaiambia serikali ya William Ruto yakisha kuwa imemaliza hiyo hali ya vijana kufanya nini, kutekwa na vile vile kuumizwa na maafisa wa polisi ama watu ambao wanaaminika ni maafisa wa polisi. Sasa hali hii inaonekana ilimkwaza Kimani Ichung'wah ambaye aliamka na kumkebei Natembeya, akamwambia vitu vingi, anamwambia bwana, wakati vijana walikuwa wanauawa na kurushwa pale Mto Yala, ulikuwa RC ama Regional Commissioner maeneo ya Rift Valley, na hakuna chochote ambacho ulifanya kuhakikisha kuwa wahusika wakuu katika visa hivi wamewajibishwa kisheria. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua jinsi nyumbani kwa kina Moses Wetangula uligeuka kuwa uwanja wa majibizano.
Mzee Atwoli hapa ni mzee. Papa Atwoli ni mzee, he's an elder in this region. Na hawa wananchi wanamheshimu sababu ni mzee. Huyu sio mzee wa kusimama mbele ya halaiki ya wananchi kuongea uongo. Ati aseme kuna watu wanajiabduct. And it is not to say, Your Excellency, there are no abductions. Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. Lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI. But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, Ukiua mafamilia tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa hayo mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people.